Leo katika makala ya Nyenzo, Hassan Mhelela anatazama ubunifu wa jiko la kisasa kwa ajili ya kukaushia samaki, matunda na nyama ambalo linaendeshwa kwa nishati rejeleshi. Hii ni kazi ya utafiti iliyofanywa katika chuo kikuu cha Maryland huko nchini Marekani na Dr. Anicetus Temba mwenye asili ya Tanzania.
Tumefika katika shamba la utafiti wa chuo kikuu cha Maryland kuona ubunifu wa Dr.
Tutakuja
Temba na wenzake.
pale, ni sehemu ya nani ya wanafunzi wanaotoka sehemu za.
Yeye ni msomi mkongwe aliyebobea katika masuala ya uhandisi wa mitambo ya umeme.
Hapa tuna sehemu ambayo tumedesign kwa kiwanda ambacho ni cha watu ambao sio mali kubwa sana, yani medium size factories. Na jinsi tulivyokitengeneza ni kwamba tunaweza kutoa mfano wa, tunaweza kusema leo tunataka ku process samaki ambao amekaushwa au anatakiwa awekwe ladha fulani. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ya kwanza ku process. Sehemu ya kwanza ni kwamba samaki wanaletwa huku, wanafikia kwenye sehemu hii ya kwanza hapa, wanakatwa katwa, alafu wanakuwa scaled vizuri. Wakishakuwa scaled vizuri, wanakuja kwenye sehemu hii hapa ni quality control, kuhakikisha kwamba actually wao hawa samaki wana meet scale ya weight na quality. Alafu wakitoka hapo wanakuja wanawekwa kwenye racks kama hizi hapa. Hapa wanawekwa chumvi, wanawekwa ladha yake, wanawekwa spices and all that stuff. Sasa wakimaliza hapa wanaweza kuchukua kama dakika 20 hapa au nusu saa sehemu hii hapa. Wakitoka hapo wanapelekwa kwenye sehemu ile ambayo inaitwa ni curing. Sijui kwa Kiswahili ninahitaji ni curing hapa. Kwenye kichumba tunaweka curing, tunahakikisha kwamba iko kwenye degree 38. Wanakuja kwenye sehemu hii kubwa ambayo ni tunnel, tunaingia hapa, wanaletwa kwenye hii mashine ya kupikia, hii inaitwa ni smokehouse system au drying system au pressurized system. Ni system tofauti kabisa na system nyingine, kwa maana inafanya kazi kwa pressure. Ukifunga huu mlango kabisa, yenyewe ina create pressure, mgandamizo wa hewa. Na hiyo hewa actually ukiangalia utaona kwamba hakuna tubes kabisa isipokuwa, lakini hewa inazunguka convectionally au inaweza kuzunguka horizontally, inategemea na product yenyewe.
Katika utafiti wao, Dr. Temba na wenzake wamebuni namna ya kubadilisha mali ghafi kuwa bidhaa moja kwa moja kutoka sehemu zinapozalishwa.
Utaona hapa wanatengeneza nini? Cabbage.
Uzuri ni kwamba hata sehemu ambako hakuna umeme, hasa vijijini na visiwani, bado mashine inaweza kuendeshwa kwa kutumia umeme jua au nishati rejeleshi. Na Dr. Temba amenidokeza kuwa anaweza kuunganisha mtambo kama huu au mkubwa zaidi yake kwa kutumia vifaa vinavyopatikana Tanzania kwa gharama nafuu.
Ukija utaona mashine hii tulivyotengenezwa, imetengenezwa kwa kutumia vipande vipande. Tumekata kwa vipande vipande ili uweze kusafirisha kila sehemu unapokwenda, badala ya kutumia magari makubwa na nini. Hii gari ndogo tu kama katrela kadogo unaweza kuipeleka popote unapotaka. Kwa hiyo utaweza na kwamba section moja na section nyingine tumezikatakata in such a way kwamba zinaizwa ni rahisi kusafirisha. Okay. Sasa haya mashine inafanya hivi. Tulivyoitengeneza sisi system ni completely computerized. Haihitaji training, haihitaji mafundi watu kuirekebisha au kufanya nini, yenyewe inafanya kazi tu automatic.
Viwanda vidogo vidogo vinavyotumia teknolojia nafuu na rahisi vinaelezwa kuwa msingi wa uzalishaji unaokuza pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Kutoka makala ya Nyenzo hapa Maryland nchini Marekani, mimi ni Hassan Mhelela.